إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa tungetaka kuwafundisha Waislamu haswa wale ambao kwamba wamesilimu namna ya shahada kwanza. Vile mnavyojua ndugu Waislamu, Uislamu ni dini ya ukweli, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Na kuingia dini ya Kiislamu ni bure, hakuna kitu yeyote ambaye kwamba mtu analipishwa. Na kuingia katika dini mtu anatoa shahada kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inaweza kuwa ni ngumu kwa yule ambaye kwamba anasilimu. Kama tunasilimisha watu huwa tunafanya hivi, kuna video itakuja kuwaonyesha inshallah, lakini unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nikitafsiri hiyo shahada inasema ya kwamba mtu kama anasilimu anasema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Hivyo ndo shahada ambaye anayesilimu anatamka. Ukisha silimu basi umeshasilimu na wewe ni Muislamu. Kenye inatakikana tu ni kujifundisha sala na kujifundisha mambo ya dini. Idhan mambo ya dini ambayo kwamba ni muhimu wewe kujifundisha, step 1 ni udhu. Na udhu inshallah taala ni namna ifuatayo, tutakuja kuiona inshallah taala live namna unavyotawadha. Mtu akitawadha anakuja kusimama ama kukaa kwa fridge. Mtu anakuja kukaa kwa fridge, kisha unafungua, alafu unasema bismillah. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba hana swala yule ambaye kwamba hana udhu, wala hatakuwa na udhu yule ambaye kwamba hajasema bismillah kwa udhu wake, yani yule ambaye kwamba hajadhukuru jina ya Mwenyezi Mungu kwa kutawadha. Kwa hivyo ikhwa, tukumbuke kila wakati, wakati unapotawadha useme bismillah, bismillah. Kisha unaosha mkono wako hadi hapa mara tatu. Ukishaosha mkono yako hapa, basi step 2 ni kuingiza maji kwa mdomo hivi. Kisha ya tatu unapasha mapua pia mara tatu. Kisha unanawa uso ya nne. Ukimaliza mkono wa kulia hadi kisigino mara tatu hadi hapa. Lazima uhakikishe maji inafika.
Ukimaliza unaenda kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto mara tatu pia. Mkono wa kulia ukimaliza unaenda kwa mkono wa kushoto mara tatu, unaosha na unahakikisha maji imefika kila mahali. Step nyingine sasa ni kichwa unapasha. Namna ya kupasha kichwa, unaanzia hapa unaenda mwisho, kisha unarudi, alafu hii vidole unaweka kwa masikio, hii mkono kubwa unaweka juu hivi. Ukimaliza ni mguu wa kulia. Mguu wa kulia unahakikisha maji inafika kila mahali vizuri hivi. Kisha mguu wa kushoto unamalizia udhu wako. Udhu yako unamalizia na mguu wa kushoto. Hapo umemaliza kutawadha. Step 1 ni kusema bismillah, unaosha mkono. Step 2 ni mdomo. Step 3 ni mapua. Step 4 unaosha uso yako vizuri. Step 5 mkono wa kulia. Step 6 mkono wa kushoto. Step 7 kichwa unapasha. 8 unaosha mguu wa kulia. 9 mguu wa kushoto unamalizia. Ukimaliza kutawadha unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Au waweza ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha ukitaka waweza ongeza Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Hapo tumemaliza kutawadha. Jazakumullahu khairan.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
Naam. Ikhwa, sasa tumetoka kutawadha, sasa ni namna ya kusali. Ikhwatul iman, namna ya kusali ni kujaribu namna unavyoweza. Namna ya kusali, unasali namna unavyoweza, sababu kuna wengine hawajui kukaa vizuri, kuna wengine hawajui kushika migoti vizuri, kuna wengine sujudu hawawezi kusujudu sawa sawa. Lakini wewe haujioni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum. Kwa hivyo insha Allah ta'ala tunaanza na sala, na sala ina raka tofauti tofauti. Kabla nianze kusali, nataka niwaeleze sala na raka zake. Tuanze na sala ya dhuhuri. Sala ya dhuhuri ina raka minne. Sala ya dhuhuri ina raka nne, wakati yake ni saa 7 dakika 15. Watu ya Kenya nafikiri kuanzia Nairobi hadi Nyanza hadi Rift Valley, Western, sehemu mingi sana wanasali na hiyo nyakati saa 7 dakika 15. Sala ya asr ina raka nne pia, inasaliwa saa 10 dakika 15. Watu ya Kisii, sisi misikiti zetu za hapa tunasali na hiyo wakati. Vile vile kuna sala inaitwa sala ya Maghrib, ina raka tatu, ina raka tatu. Sala kama hiyo tunasali 6:55, saa 12 dakika 55. Vile vile sala ya Isha, sisi hapa Kisii tunasali sala yenyewe, sala ya Isha ina raka nne. Sala ya Isha raka yake ni nne, tunasali saa 2 dakika 15, saa 2 dakika 15. Vile vile kuna sala ya tano ambayo ni salatul fajr. Salatul fajr ina raka mbili peke yake. Sala ya fajr ina raka mbili. Raka mbili tunasali saa 11 dakika 47, mara nyingine 45, vile wakati inabadilika. Idhan ikhwata al-iman, tuko na sala ngapi? Sala tano: Dhuhur, Asr, Maghrib, Isha, Fajr. Kwa hivyo inshallah taala saa hizi kwanza naonyesha rakaa moja Namna unasali rakaa moja. Na rakaa moja nikimaliza step 6, rakaa moja imeisha. Nitaanza na step 1 hadi step 6. Kwanza kwa wale ambao kwamba wamesilimu ndio nitaanzia nayo, kwa sababu Mtume sallam anawajali sana ya kwamba kabla ujifundishe namna ya kusali, waweza sali na hizo vitu ambazo zinakuja. Sala zote zina takbirat. Takbirat maana yake ni kusema Allahu Akbar, ni kusema Allahu Akbar. Kwa hivyo step 5 unasema Allahu Akbar, kuna moja peke yake unasema sami Allahu liman hamida. Nitakuja kukuonyesha insha Allah. Kwanza naanza na takbirat peke yake, kisha baadaye ndo nikuje na vitu ambavyo zinasemwa ndani ya sala, vitu ambazo zinasemwa ndani ya sala. Nitaanza na steps na harakat na takbirat peke yake bila kusoma kitu yoyote. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hapa nilipofika nimemaliza rakaa moja, sasa nasimama kwa raka ya pili.
Allahu Akbar. Ikhwat al-iman, hii nimesimama kwa raka ya pili. Sitaki nikupeleke mbio, nataka niende polepole. Kwa yule alisilimu, hiyo ni rakaa moja. Rakaa ya pili pia ukishasimama unaanza na step 2 ambaye ni kurukuu. Tumesema step 1 ni kusimama, step 2 ni kushika migoti, step 3 ni kusema sami Allahu liman hamida, step 4 ni kusujudu, step 5 ni kukaa, step 6 ni kusujudu tena. Ukishasujudu rakaa moja imeisha, unasimama tena kwa kusema Allahu Akbar kwa raka ya pili. Hapo ukishasimama uko step 1. Kwa hivyo nini imebaki? Unaenda step 2 tena, Allahu Akbar, migoti. Step 3 sami Allahu liman hamida. Hivyo ndio inshallah taala unaangalia. Nataka sasa inshallah taala tuanze. Nataka nisali rakaa mbili, na hizo rakaa mbili nitasema kila kitu ambaye inasemwa ndani yake inshallah taala bila kuongea. Na inshallah taala next ya mwisho naonyesha namna ya kukaa. Naanza. Na wakati unapofunga sala, mikono yako wewe hauwezi ona, lakini biqadri istitaa, kwa uwezo wako tu unaweza linganisha na bega au unaweza linganisha na masikio zako. Kwa hivyo wewe unajaribu tu, na tunaomba inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwa wale wanaweza kuifanya namna inavyotakikana. Kuongea ya mwisho, wakati unapofunga sala unaweka mkono wa kushoto juu ya kifua yako na mkono wa kulia unaweka juu yake. Allahu Akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi.
Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi.
Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Allahu akbar. Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi.
Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Allahu akbar. Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Allahu akbar. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Hapo nimemaliza raka mbili. Hii ni sala ya alfajiri, au unaweza sema unaweza sali sunna. Sunna pia ni raka mbili mbili. Kwa hivyo kama wewe wataka kusali sala ya raka nne, ukimaliza atahiyatu hiyo ambayo nimeisema na Allahumma salli, unasimama tena kwa raka ambayo kwamba ni ya tatu, kisha unasoma suratul Fatiha, sura nyingine, unaendelea biidhnillahi taala. Na hivyo inshallah taala, sitaki nirefushe video, nataka inshallah taala mujifundishe kwa mashekhe na kwa maustadhi na kwa maimamu ya masjid inshallah taala, hizo zingine biidhnillahi taala. Ya mwisho ambayo kwamba namaliza nayo mawaidha yangu ya leo, ikhwatal iman, hii brief ama hii kidogo ambayo kwamba nimesema ndani ya sala ndio dua ambayo kwamba mtu aweza soma ndani ya sala yake, lakini kuna zingine ni mrefu zaidi ambazo unaweza ziongeza. Hiyo ikhwatal iman, kama mtu amesilimu Au Muislamu ambaye kwamba anataka kujua sala yake sawasawa, ujifundishe kwa vitabu ambazo kwamba ni ya adhkari sala. Kuna vitabu ambazo kwamba kama Sifatu Sala, kama Husnul Muslim na vitabu vinginevyo ambao kwamba imekuja ndani yake dhikri kama hizi ambazo kwamba ndani ya sala ujifundishe. Vile vile maimam na maustadh, naomba inshallah taala kama mtu amesilimu wafundishe kwa step kama hizi ili wafahamu biidhnillahi taala. Kwa darsa yetu ya leo nitaiwachia hapa. Wa ala hadha wallahu a'lam wa akram wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na kwa hii darsa ambayo kwamba inakuja, tutakuja kutaja inshallah taala namna ya kukaa kwa tahiyat na namna ambayo kwamba yatakikana Muislamu afanye ndani ya sala yake. Ya mwisho, ewe ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba amesilimu, wakati uko ndani ya sala ujue kwamba wewe uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umesilimu na yule ambaye kwamba yeye pia alikuwa amezaliwa ndani ya Uislamu. Nyinyi wote mnaposali hamfai kuangalia angalia upande yoyote, la kulia wala kushoto wala juu, haufai kuangalia, bali unaangalia sehemu ya kusujudia ili sala yako iwe na unyenyekevu na khushu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.